Uongozi wa kituo cha mabasi ya daladala cha Makumbusho jijini Dar es Salaam umeanza kutoa elimu kwa makondakta wa mabasi ya daladala yenye lengo la kuwataka baadhi yao kuacha kutoa lugha zisizofaa kwa abiria. Akizungumza na Kurasa leo jijini Dar es Salaam, meneja msimamizi wa kituo hicho Bwana Haidar Salum amesema hatua hiyo inatokana na kuwepo kwa malalamiko ya abiria juu ya kutolewa lugha zisizofaa na makondakta pale wanapokuwemo ndani ya mabasi hayo.
Sisi tunachofanya ni kwamba kama hapa kwetu Makumbusho kuna viongozi wa ruti, hatuwezi kuongea na kila yani dereva ama kila abiria, kila conductor. Kunakuwa na viongozi wao wa ruti, huwa tunafanya nao vikao na tunaanza kuwaambia kwamba wapunguze hizi lugha chafu, kwa sababu abiria na daladala wanategemeana. Ni kwamba hakuna daladala bila ya abiria na hakuna abiria bila ya daladala.
Hata hivyo, baadhi ya makondakta wamezungumzia sababu inayopelekea kutokea kwa tatizo hilo, huku mmoja wa abiria naye akieleza kwamba baadhi ya makondakta wamekuwa kama ni mazoea kutoa lugha hizo.
Unapomsikia anatoa kauli chafu, ujue hajapata kila alichokiomba. Kama ameomba kusogezwa ndani ya abiria, hajasogea, ndo maanake lugha imetoka.
Wanapokuwa wanatupandisha kwa lugha nzuri sana. "Eh, dada twende sijui nini," maneno mengi unaweza kumwambia hata kupunguzie nauli akakupunguzia na ukapanda vizuri, lakini wakati wa kushuka, yani inakuwa kero, matusi, karaha.